Haleluya. Tunaendelea na shule ya ukombozi na ningependa nianze series mpya ya shule ya moyo. Unajua kwenye Ukristo, moja ya eneo ambalo mtu yoyote anatakiwa kuwa very serious ni kwenye upande wa moyo. Yes. Ndio maana maandiko yanasema linda sana moyo wako, maana ndiko uzima utokako. Maana yake ni nini? Uzima wa afya yako unakuwa determined na moyo wako. Okay? Uzima wa elimu yako, uzima wa chochote unaangaliwa katika aina ya moyo ulionao. Na ndio maana kuna mambo yasipoenda sawa, unaona moyo wako ni kama umepata shida. Yes, ukiona kuna uzito kwenye moyo wako, maana yake kuna tatizo. Maana yake hali ya moyo wako inaamua pia maisha yako. Uzima kwenye maisha yako, uzima kwenye chochote unachofanya unaamriwa na aina ya moyo. Maana yake adui akiweza kuattack moyo wako, ameataki uzima wako. Sasa watu wengi hapa ndipo ambapo wamekuja kushindwa. Na ngoja nikwambie, hii ni very vivid, niko wazi na halisi sana, hasa kwenye mambo ya kiroho. Kwa mfano, kama wewe ni mtumishi wa Mungu unaishi maisha matakatifu, lakini kwenye moyo una shida. Hapa ndo utakuta mtu anaenda kanisani kila siku, lakini anasumbuliwa na mapepo, kwa sababu ya ameshajua weakness yako ni sehemu ambayo ni ya muhimu sana. Ndio maana Mungu akianza kukutengeneza Mkristo yoyote, lazima akupitishe kwenye shule ya moyo. Kama moyo wako hajautengeneza, huwezi ukaimarika. Utakuwa unasimama leo, kesho unaanguka. Kwa mfano leo nilikuwa nafundisha kuhusu namna ya kushinda dhambi. Moja ya kitu ambacho nilisema ni nini? Maisha ya dhambi ni tafsiri ya vile ambavyo vimo ndani ya moyo wako. Ndio maana Daudi anasema hivi, nimeliweka neno lako moyoni mwangu na sikutende dhambi. Maana yake ni nini? Vilivyomo kwenye moyo wako vitaamua aina ya maisha. Kuna watu kwenye mioyo yao wameweka picha za uchi. Kwenye mioyo yao, kumbuka tukizungumzia mioyo tunamaanisha roho. Kwenye mioyo yao wameweka matusi. Wameweka, maana yake wameviwekaje hivyo vitu kutoka kwenye ufahamu. Wameviangalia sana hivyo vitu mpaka vikaenda kwenye moyo. Kuna mtu kila siku yeye anaangalia picha za uchi. So hata akisema aombe zitakuja hizo picha za uchi. Sometimes adui anatumia muda huo huo kumletea maono ya picha za uchi, kwa sababu ana nafasi kwenye moyo wake. So vile ambavyo umeviweka kwenye moyo wako vikiwa ni kinyume na neno la Mungu, maana yake ni nini? Vitaleta matatizo. Moja ya hayo matatizo ni kuishi maisha ya dhambi. So moyo ni kitu cha muhimu sana. Yes. Ukiona mtu anaishi kwenye maisha ya dhambi, maana yake moyo wake umeharibiwa. Kuna vitu kwenye moyo wake ambavyo vinatakiwa viondoke. Na vitaondoka vipi? Kwa kulishwa neno. Vianze kupanguliwa kimoja baada ya nyingine kwa semina kama hizi. Sema amina. Wale ambao mnanisikiliza kupitia YouTube na kwingine, hasa wa WhatsApp kwenye grupu la kawaida, maana yake hii ni semina ya tohara ya moyo. Haleluya. Na hii ni sehemu ya kwanza. Walio kwenye shule ya ukombozi ni sehemu ya 17. Karibu sana wewe ambaye ni mgeni, na ningependa tuanze kwa kushukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema hii. Sifa, heshima na utukufu vina wewe hata milele. Amen. Tuongoze sisi, tutawale watoto wako. Roho Mtakatifu kafundishe, na mimi nikawe chombo tu kwa ajili ya kazi hii tukufu. Nawe mwishoni ukatukuzwe kwa lile ambalo umeachilia, katika jina la Yesu. Amen. Sasa watu wengi, kwanza kibibilia moyo ni tofauti na ambavyo watu wengi wanawaza. Okay? Yes. Sasa lazima ujue mwanadamu ameumbwa kwenye mwili, nafsi na roho. Okay? Na mtu wa ndani ni roho na nafsi, mtu wa nje ni mwili. Sasa mtu wa ndani haonekani kama ambavyo roho haionekani, nafsi haionekani, lakini mwili unaonekana. Okay? So lazima ujue kwamba moyo sio sehemu ya mwili. Yaani tunapozungumzia moyo kibibilia si sehemu ya mwili. Ndio maana kuna mahali wanasema macho ya moyo.
Hapo hawazungumzii macho ya huo moyo. So ndio maana kuna Biblia utaona imeandika moyo, kuna Biblia utaona imeandika roho. Okay. Sasa nataka nikuelekeze hapa ili unielewe. Iko hivi, mtu wa ndani na mtu wa nje kwa viungo walivyo navyo vyote viko vile vile. Yaani mtu wa ndani ana miguu, ana mikono, lakini haionekani. Okay? Na mtu wa nje hivyo hivyo. Kama ambavyo mtu wa ndani ana moyo, ndivyo ambavyo mtu wa nje ana moyo. Huu moyo unaozungumziwa unazungumziwa wa mtu wa ndani. Maana yake ni roho. Tumeelewana eh? Yes. So tunapozungumzia moyo hatuzungumzii moyo huo, lakini ni roho. Lakini ni moyo huo wa mtu wa ndani. Umenielewa eh? Ni moyo wa mtu wa ndani ambao unaitwa nini? Roho. Sawa eh? Na ndio maana Mungu huangalia moyo. Biblia inaposema Mungu huangalia moyo, anaangalia roho. Sio huo moyo unaodunda dunda hapo nje. Japokuwa huu kila kitu ambacho kipo kwa mtu wa ndani kina kiwakilishi cha nje. Kwa mfano, ukifungwa mguu, sio mguu huu unaouona wewe, wanafunga mguu wa mtu wa ndani. Lakini wakati tunaomba zile nguvu za Mungu kwa sababu ni za kiroho, yule mtu wa ndani anavyofunguliwa utahisi wewe huku nje. Yaani atatuma signals kwa mtu wa nje huku. Kwa hiyo kama unaombewa labda kitu fulani, utaanza labda na umefungwa kamba, utaanza kuona kweli ni kama umefungwa kamba kwenye miguu. Lakini walikumfunga mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Lakini sasa hivi mtu wa nje ndo na sense. Umenielewa? Ndivyo ilivyo, kama ambavyo moyo wa ndani. So moyo wa ndani, yaani moyo wa mtu wa ndani ukiharibiwa, maumivu nayasikia kwenye moyo wa wapi? Wa nje huu. Umenielewa mtoto wa Mungu eh? Yes. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana kati ya moyo wa mtu wa ndani na moyo wa mtu wa nje. Any signal ya kiroho ili uisense wewe ujue, kwa sababu wewe ni unaishi kwenye ulimwengu wa mwili, kuna muda itatoka itakuja kwenye moyo wa nje. Kwa hiyo napozungumzia moyo nazungumzia roho, na Biblia ndicho ambacho inamaanisha. Okay? Tumeelewana watoto wa Mungu? Yes. Sasa moyo ni nini mbele za Mungu? Lazima tuijue lugha ya Mungu, language of God. Watu wengi sana wana lugha zao, na ndio maana ni ngumu sana kutembea na Mungu kama hujui lugha ya Mungu. Kuna vitu Mungu anavyoviangalia ni tofauti kabisa na wanadamu. Kwa mfano moyo, okay? Moyo ni nini? Moyo mbele za Mungu ni sura. Mungu anapotaka kuwasiliana na mtu, yeye ni roho, so anawasiliana na roho, hawasiliani na mtu wa nje. Ndio maana unaweza kuwa umsikii Mungu, sio kwamba asemi, anasema, ila roho yako imeshindwa kupambanua ili ilete taarifa kwa mtu wa nje. Kwa hiyo unajikuta anaongea na usikii. Why? Roho yako kuna namna imeshindwa kupokea ile taarifa. Why? Kuna vizingiti. Moja ya kizingiti kikubwa pia ni aina ya maisha tunayoishi. Haleluya. Kwa moyo ni sura mbele za Mungu, yaani moyo wako. Yaani Mungu akimwangalia mwanadamu, akikuangalia wewe, anachoona ni nini? Ni ule moyo. Okay, ngoja nikusomee maandiko hapa, na hapo ndipo utakapoelewa. Samueli wa kwanza 16:7. Sema haleluya kama unanielewa. Naomba usikilize hii semina hadi mwisho, itakubadili sana. Samueli wa kwanza 16:7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Huyo alikuwa kakake na Daudi sasa, okay? Alikuwa mrefu na mwili. Samueli akaona huyu ndo mfalme ajaye. Maandiko yanaendelea yanasema, Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Yaani in short, kwa maana nyingine hivi, moyo sio kitu cha nje, sio cha mwili, sio kitu cha nini? Cha mwili, ni kitu cha kiroho. Lakini maana nyingine ni kwamba maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa maana nyingine, moyo ndo sura. Si wanadamu wanaangalia sura ya nje, Mungu anaangalia sura ya ndani, ambayo ni nini? Ni moyo, ambao maana yake mtu wa ndani. So Mungu akikuangalia wewe anaona nini? Moyo. Unapomtolea sadaka anaangalia moyo.
Unapopiga magoti kuomba anaangalia moyo. Unapotenda dhambi anaangalia moyo. Ndio maana watu niliwahi kuwafundisha nikawaambia hivi, ukiona utofauti wa Agano la Kale na Agano la Sasa utagundua hali za mioyo ya watu zilikuwa zinaamua Mungu aandae utaratibu upi. Kwa sababu kina Ibrahimu walioa wake wengi, haina maana wewe kwenye agano ndo jipya uanze kuoa wanawake wengi. Hali ya mioyo yao ni tofauti na wewe ambaye sasa hivi umekombolewa na umehesabiwa kuwa mwenye haki, mtakatifu wa Mungu, na umepewa jina mwana wa Mungu. Kwenye Agano la Kale wana wa Mungu walikuwa ni malaika na viumbe vya kiroho. Haleluya. Lakini wewe umepewa hiyo heshima. Kuna aina ya utakatifu, kuna aina ya moyo ambao Mungu ameutengeneza ndani yako. Ukitaka kuwa na moyo, ukienenda katika kuoa wanawake wengi, maana yake unafanya tofauti. Ndio maana tunaweza tukafanya dhambi moja ukaadhibiwa tofauti na mimi tofauti. Kwa sababu gani? Hali yetu ya mioyo iko tofauti. Mungu anatuadhibu sawa sawa na hali ya mioyo yetu. Okay? Sijui kama unanielewa. Hili ni jambo la msingi sana. Kuna watu mnaiga tu. Unaona tu mwenzio anavuta sigara na wewe unaona mwizi na wewe unaiba. Unaanza kusema, ah, mbona yeye hajawahi kukamatwa na anaiba? Hali ya moyo wake ikoje? Pengine ana majuto ndani yake. Wewe lakini unaenda mazima, huna majuto. Kwa hiyo maana yake Mungu akikuangalia anaona huyu kaamua kwenda jumla, amejisadaka. So moyo ni sura mbele za Mungu. Lakini pia Mathayo 5:8 inazungumza heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Remember, moyo wako lazima uwe safi ili Mungu akuone. Moyo ukishakuwa mchafu, Mungu huwa haoni. Why? Kuna dhambi. Nilikwambia moyo unaweza kutunza uovu. Moyo unaweza ukatunza dhambi. Umenielewa? Na huo moyo ukiwa mchafu, maana yake na matendo yako yatakuwa machafu. Moyo wako ndo unaamua aina ya maisha. Tutaangalia na utakuja kunielewa vizuri zaidi. Kwa hii sehemu ya kwanza nataka ujue hiki kitu. Kwa sababu gani? Ukiona mtu anatembea kwenye uzinzi, maana yake ndani kwenye moyo wake pale kuna roho ya uzinzi imekaa. Na ngoja niwaambie, sumu kubwa ya roho au mtu wa ndani ni dhambi. Na mtu wa ndani akishashindwa, umefeli maisha yako. Kila kitu kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila kitu kinaanza rohoni mwako, ndani yako. Ulimwengu wa roho ni wapi? Ni ndani yako. Ndani yako kukiwa kumeharibika, maana yake maisha yako ya mwilini yameharibika. Moyo wako ukiwa umeharibika, maana yake maisha yako ya mwilini yameharibika. Njia zako za rohoni zikiwa zimeharibika, njia zako za mwilini zimeharibika. Amen. Maana yake ni nini? Hii ndo sababu ya maandiko kusema linda sana moyo wako, maana ndiko uzima, uzima wa biashara yako, uzima wa ndoa yako, uzima wa kazi yako, uzima wa huduma yako, uzima wa watoto wako umefichwa katika moyo, katika roho. Rohoni ukipigwa, umepigwa mwilini. Maanguko yote unayoona kwa wanadamu mwilini yameanzia rohoni. Kabla biashara haijafa, ilikufa rohoni. Kabla hujatenda dhambi yoyote, uliifanya rohoni. Kabla ya anguko lolote lile duniani kwenye mwili na damu, lilianzia rohoni. Je, uko tayari kulinda moyo wako? Nadhani hiyo ni Mithali 4:23. Watu wengi wameshindwa kulinda mioyo yao. Mithali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kama unalinda kuliko yote uyalindayo, maana yake kuna mambo mengi unalinda. Sasa watu wengi wako bize wanalinda biashara zao, wameweka makufuli, mageti makubwa, wako wanalinda wake zao wasichepuke. Wako bize wanalinda vitu ambavyo ni muhimu kuvilinda, lakini wamejisahau kwamba cha kwanza unachopaswa kukilinda ni moyo. Rohoni mwako kuna nini?
Wakikupiga rohoni, huyo mke huwezi ukamlinda. Umenielewa? Yaani wakiamua kumharibu mkeo rohoni, hata kama unakaa naye masaa yote, atabadilika tu, ataharibika tu, kwa sababu maandiko yanasema vita vyetu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Ungeweza kumlinda mkeo kwenye ulimwengu wa roho, ungefanikiwa, lakini tatizo ni kwamba umemlinda mwilini. Yaani short namaanisha hivi, kama ungeweza kumlinda kulinda moyo wake ungefanikiwa, lakini tatizo umeanza kumlinda katika mwili. Anaenda wapi? Anatoka wapi? Analindwa kwa maombi. Sema haleluya. Huyo mwanaume unamlinda kwa maombi, yaani unamlinda rohoni. Linda sana moyo wako. Unaulindaje moyo wako rafiki yangu? Kwa kubaki rohoni, kwa kuomba. Kwa sababu huyu moyo, sijakwambia huo moyo unaopiga ti ti, maandiko yalikuwa hayana maana hiyo. Umenielewa? Yes, ni lugha ya kiroho. Moyo wa mtu wa ndani au sehemu ya roho au roho unaweza ukasema. Hakikisha unalinda. Inalindwa vipi? Kwanza, sumu namba moja ni dhambi. Sumu namba moja ni dhambi. Taarifa unazopokea, vitu unavyoangalia, vitu unavyosikiliza, ndivyo tunavyolinda moyo. Unasikiliza nini? Sasa kuna watu kila siku wanasikiliza udaku. Ule uzima ambao Mungu ameweka ndani yako, huo uzima huwezi, uzima kwenye biashara hauwezi ukawepo. Labda umeamua kujiunga na shetani huko. Na huo sio uzima, ni maiti, ni mauti iliyojificha. Ni uzima tu hivi, uzima uliofunikwa. Lakini ni mauti iliyofunikwa juu. Kuna kitu juu pale wamefunika. Watoto wa Mungu, ukitaka kulinda moyo wako, hakikisha unakuwa makini na vitu ambavyo unapokea, unasikia. Haleluya. Ni vitu gani vinajaa kwenye moyo wako? Kuwa makini na hivyo vitu, kwa sababu maandiko yanatuambia hivi, nimeliweka neno lako nisiri moyoni, nisikutende dhambi. Kwa moyo unabebaga vitu. Moja ya vitu ambavyo vinabeba ni nini? Ni neno. Sasa watu wengi hawajabeba neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu hawalisomi, hawalitafakari. Wamebeba vitu gani? Stori za udaku, stori za wasanii na vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Basi huu ni wito, mtoto wa Mungu. Hiki ambacho ninakwambia kikusaidie. Na hii ni sehemu ya kwanza kwa wale ambao wanasikiliza kama semina, lakini sehemu ya 17 kwenye shule ya Ukombozi. Ukitaka kuangalia hizo video zingine 16, nenda YouTube kwenye channel ya Frank Bwenge na utajifunza. Playlist inaitwa Deliverance School. Utakuta video zote. I'm telling you, ukisikiliza hizi video za shule ya Ukombozi ukamaliza, ukazirudia tena, ukatulia akili yako, ukatafakari vizuri.